Kuelekea katika mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya US Gendarmerie, mchezo utakaochezwa katika dimba la Mkapa Jumapili hii, niko na Gift Macha na tutuambia mambo mbalimbali ambayo Simba wanatakiwa kufanya ama kuwa nao makini katika mchezo huu, lakini na tetesi mbalimbali kwamba nyota 7 huenda wakaachwa katika klabu ya Simba, lakini pia nyota 11 ambao wanatamani kwenda katika klabu ya Yanga. Yote haya yatachambua hapa na mimi Irene Kilango, na nyuma ya kamera yupo Esther Msofe. Hii ni Global TV. Gift Macha, salama?
Mambo vipi? Niko fresh, sijui wewe.
Mimi mzima kabisa. Kwanza tumepata break fupi ya international hapa. Yes, tuambie hapa katikati papoje?
Ya, ni break ambayo timu nyingi hazipendi, hasa klabu ambazo zipo kwenye mashindano, kwa sababu mnapopumzika siku 10 na kitu bila kucheza mechi, kuna momentum inapotea. Kama timu ilikuwa imetoka kwenye ushindi, ina maana mnakuja kuanza moja. Kama timu kuna vitu mlikuwa mnavitengeneza kiufundi, ina maana vinapungua, na ndio maana utaona timu nyingi pamoja na kwamba wachezaji wa timu ya taifa wamekwenda wanacheza, lakini wale waliobaki zinajaribu kuangalia michezo ya kirafiki. Wanaamini mchezaji akicheza inasaidia zaidi kuliko kufanya tu mazoezi. Kwa hiyo so far ni kipindi ambacho hawapendi, lakini kwa upande wa timu ya taifa tunaweza kusema ni wiki nzuri. Mwalimu wa timu ya taifa amepata muda wa kuona kile ambacho anakiandaa kuelekea kwenye mechi za kufuzu AFCON pamoja na CHAN. Kumbuka AFCON inafanyika mwakani Ivory Coast, kwa hiyo mwezi wa 6 inasemekana kwamba zitachezwa mechi 4. So hii ilikuwa ni kalenda ya FIFA muhimu sana kwa mwalimu wa timu ya taifa kuweza kuona aina ya timu ambayo anaitengeneza kwa ajili ya michezo hiyo minne, kwa maana ya kwamba kama timu inakosea hesabu hizo Juni, karata ya kwenda AFCON inakuwa imeifia pale pale mwezi Juni.
Okay, ukizungumzia mchezo ambao hivi sasa upo mdomoni mwa mashabiki wengi wa soka, mchezo ambao upo mdomoni mwa mashabiki wa Simba Sport, mchezo kati ya Simba dhidi ya US Gendarmerie, mchezo ambao utafanya Simba pengine iende robo finali ama safari yake izimike hapa. Una nini katika mchezo huu?
Ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu, naweza nikataja sababu labda tatu. Sababu ya kwanza ni mchezo ambao una maamuzi, lakini si tu kwamba ni maamuzi kwa timu moja, kwa sababu US Gendarmerie wana alama 5. Endapo watapata ushindi wanaweza kufikisha alama 8 ambazo ni zaidi ya na alama ambazo yuko nazo Simba. Lakini wakati huo watakuwa wakiangalia matokeo ya kati ya ASEC na RS Berkane yanakuwaje. Kwa hiyo wanaona kanafasi kao kapo, lakini si kakubwa sana, ila kapo. Lakini sababu ya pili ni ya namna ambavyo US Gendarmerie wamekuwa wakicheza mechi zao za kafu msimu huu. Ukiangalia kwenye ligi ya ndani hawana matokeo mazuri sana. Ni muda mrefu wamecheza wana struggle. Lakini kwenye mechi za kafu, mechi zote tangu walivyoanza na mechi na Le Messager ya Ngozi ya Burundi mpaka wanaondoshwa kwenye Champions League na Al Ahly, na mechi ambazo wamezicheza kwenye kombe la shirikisho, mechi zote iwe nyumbani iwe ugenini wamefunga goli. Ni timu ya hatari sana. Simba yenyewe tunaizungumza kama timu kubwa sasa hivi Afrika, lakini hawajaweza kuwa na hiyo rekodi, hawajaweza kufunga goli kwenye kila mechi. Lakini US Gendarmerie alifunga goli pale Cairo akipoteza 6-1 dhidi ya Ahly. Alifunga goli pale Benin akipoteza goli 2-1 dhidi ya ASEC. Alifunga magoli 3 pale Morocco akipoteza kwa magoli 5-3 dhidi ya RS Berkane. Lakini kabla hapo alipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Le Messager Ngozi pale Bujumbura. Kwa hiyo ni timu ambayo haiogopi sana mazingira ambayo inakutana nayo. Inacheza soka la kushambulia na wanaweza kufunga. Kitu cha tatu ambacho kinaufanya mchezo kuwa mgumu ni Simba na historia yake ama rekodi yake ya hapa kwa Mkapa. Zimekuja timu kubwa na hazijaweza kupata matokeo, hasa wakati ambao Simba alikuwa akicheza mechi ya maamuzi. Utakumbuka kwenye Champions League mwaka jana Simba alicheza na El Merreikh hapa. Mechi ilikuwa inaonekana kama ni mechi ngumu, lakini ilikuwa ni mechi ya maamuzi. Simba akaenda kuibadilisha ikawa mechi ya kawaida. Alicheza na AS Vita mwaka mmoja kabla, akaweza kupata matokeo kwenye mazingira magumu, wakati ule ikionekana kama timu sio imara sana. Kwa hiyo Simba kwa Mkapa ni sehemu ambayo kwao imekuwa ni ngome kubwa. Lakini nyongeza ni kwamba ile homa ya Simba kupoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy bado ipo kidogo. Kwa hiyo kuna kahofu fulani hivi ambacho kanakuwepo kwa mashabiki.
Dhidi ya UD Songo pia.
Kabla hatujazungumza sasa mchezo kiufundi. Hapa tumezungumza kwa maana ya mchezo wenyewe ulivyo na taswira yake. Kabla hatujaenda ndani kuangalia kiufundi unaweza ukawa na mabadiliko gani.
Kitaalamu sasa, unaona pengine Simba ikapata ushindi katika mchezo huo, ama pengine unaona Simba ikatumia advantage ya uwanja wa nyumbani, mchezo wa mwisho, mchezo ambao unaamua Simba aende ama siende?
Ya, wana nafasi kubwa ukisema uzigawanye asilimia. Simba unampa asilimia 65 mpaka 70, US Gendarmerie unaweza ukampa asilimia 30 mpaka 35. Mtu hatari zaidi kwenye kikosi cha US Gendarmerie anazungumzwa na hata nimeona juzi CAF wamepost progress yake kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Ni mchezaji hatari sana, amefunga magoli 6 kwenye michezo mitano. Na amefunga magoli, ukiangalia highlights ya magoli yake ambayo amefunga, haikuwa magoli mepesi. Ni mtu ambaye anapokea mpira kwenye mazingira magumu, anafanya movement, anamwangalia kipa alipo, anapiga. Ndio aina ya magoli ambayo amekuwa akifunga. Kwa hiyo kuna nyakati ambapo timu yake inaweza isicheze vizuri, lakini yeye aka step up akaenda kufanya kitu. Kwa hiyo timu ya ukiangalia US Gendarmerie imejengwa zaidi kumzunguka Victorien ADEBAYOR. Lakini pamoja na kwamba imemzunguka yeye, bado watu ambao wanacheza kwenye eneo la mbele ni watu ambao wako sharp, wana press, hawapi uhuru mabeki wa timu pinzani, wanajaribu kuwalazimisha mfanye makosa wao waende kufunga goli. Na ndio maana wameweza kufanikiwa kupata magoli kwenye kila mechi ambayo wamekuwa wakicheza, kwa sababu wanakulazimisha usiwe huru kwenye eneo lako, wanakulazimisha ufanye makosa na wanakwenda kuyatumia makosa kufunga goli. Simba tumeiona namna ambavyo imecheza mechi za hapa mbili ambazo wamecheza dhidi ya ASEC na dhidi ya RS Berkane. Ukiziangalia mechi hizi mbili, sitaki kuizungumza sana mechi ya Red Arrows ambayo hali ya hewa haikuwa nzuri sana. Ukiangalia mechi hizi mbili zimeamuliwa kimbinu kama asilimia 40, lakini asilimia 60 ziliamuliwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia Pape Sakho, magoli ambayo alifunga mechi ya kwanza likawa goli bora la wiki. Mechi ya pili ambayo alifunga dhidi ya Berkane likawa goli bora la wiki. Hii ni ishara pekee kuonyesha kwamba ni magoli ambayo yalitokana na uwezo binafsi zaidi wa mchezaji mmoja kuliko timu namna ambavyo inajenga mashambulizi. Kwa hiyo Simba bado wana changamoto kwenye eneo la kujenga mashambulizi. Na bahati mbaya ni kwamba Mwalimu Pablo kuna wakati anaamua kufa na tai shingoni na falsafa zake. Ukiangalia watu wengi hawakubaliani na namna ambavyo Kibu Dennis anacheza na kitu ambacho anakitoa kwenye timu, tofauti na alivyokuwa akicheza Peter Banda. Lakini Pablo ameendelea kumwamini Kibu Dennis na kumtumia licha ya kwamba offensive hatoi kitu kikubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaamini zaidi kwenye hizo falsafa zake. Nimesikia kuna tetesi chini chini kwamba Sakho amepata majeraha kidogo. Kwa hiyo unaomba at least awepo, kwa sababu kwenye plani hii ya Pablo inamtegemea sana Sakho na namna ambavyo anafanya mikimbio yake kwenye eneo la mwisho. Ni mtu ambaye anarudi, anacheza kwenye zile nafasi za katikati ya mabeki, ni mtu ambaye anaweza kuingia ndani, ni mtu ambaye anaweza kupiga. Kwenye mechi ambazo unamkosa Chama, utamani pia kumkosa na Sakho. Lakini ni mechi ambayo unategemea mtu kama Bernard Morrison aamke vizuri, anaweza akaendelea kuwa plan B ambayo ni nzuri. Utakumbuka mechi dhidi ya Berkane aliingia na akawa ana efficiency nzuri, alifanya attempt akagongesha mwamba, kuna kitu ambacho alikiongeza. Kwa hiyo ni mechi ambayo unahitaji wachezaji wote wa Simba asilimia 100 waende kuwa fiti, kwa sababu mbali na kiufundi matokeo ya Simba pia kwenye uwanja wa Mkapa yanaamuliwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Okay. Simba iliwahi kupoteza mchezo dhidi ya UD Songo hapa kwa Mkapa.
Ilikuwa sare ya 1-1 of course, yeah.
Naam. Ya, lakini kwao ni kama walipoteza, waliondoshwa.
Waliondoshwa.
Lakini pia walipoteza mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy baada ya kulikuwa kushinda, lakini hapa wakapoteza na ikawa mwisho kabisa wa safari yao katika CAF Champions League. Unaona nini katika mchezo huu? Pengine Simba ilichukulia timu hizo vibonde. Jana tulizungumza na afisa habari wao Ahmed Ally na akasema walichukulia timu hizo kama vibonde mteremko yani.
Yaani kisaikolojia mara nyingi inakuwa hivyo. Ukitoka kucheza ugenini ukapata matokeo ambayo hukuyatarajia kwa asilimia fulani. Mfano kama mechi ya Simba na Jwaneng Galaxy. Simba ilipata magoli mawili ndani ya dakika 10 za mwanzo. Kwenye mechi ambayo wao hawakutarajia kama wanaweza wakapata matokeo kwa wepesi. Lakini baada ya Simba kupata magoli mawili ndani ya dakika 10, Jwaneng Galaxy walicheza mpira mzuri kwa dakika 80 zilizosalia. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kukaa chini na kuanza kuidentify mapungufu ambayo yalionekana kutokana na ule ushindi ambao umekuja nao. Ni hivyo hivyo kwa mechi dhidi ya UD Songo. Namna ilikuwa ikizungumzwa UD Songo, wakina Miquissone na namna ambavyo walikuwa wametoka kuitoa TP Mazembe mwaka mmoja nyuma, kulikuwa kuna hofu.
Simba akaenda Msumbiji akapata suluhu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo watu waliridhika na kuona kwamba kama tumepata suluhu Msumbiji, naweza kuja kupata matokeo ya ushindi kwa wepesi hapa kwa Mkapa. Na ukikumbuka ndo zilikuwa zimetoka mechi zile za Champions League yao ya kwanza ile baada ya miaka mingi ambayo walikuwa wanaamsha amsha sana kwa Mkapa. Kwa hiyo kisaikolojia iliwaathiri na ikaenda kuwasababisha wakapoteza wakapata sare ya 1-1, wakaondoshwa na UD Songo, lakini wakapoteza magoli 3-1 hapa na Jwaneng Galaxy. Lakini mimi naamini kile ambacho kiliwakuta dhidi ya Jwaneng Galaxy kimewaamsha zaidi kuliko hata kile ambacho kiliwakuta dhidi ya UD Songo, kwa sababu Simba kwa Mkapa walikuwa na hiyo rekodi kwamba miaka mingi hawajawahi kupoteza mchezo. Kwa hiyo Jwaneng Galaxy alionyesha kwamba inaweza ikaja timu hapa kwenye mazingira muhimu na ikapata matokeo. Kwa hiyo ile surprise imewaamsha, kwa sababu hata ukiangalia saizi swali kubwa ambalo wanaulizwa watu wanachoongea, mfano ambao wanautumia ni wa Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo ni mfano ambao kwao Simba hawaupendi, na kama hawaupendi ni ngumu sana kuona watafanya makosa kama yale. Kwa hiyo naamini nje ya uwanja na maandalizi mengine yote Simba watafanya bila kurelax kama ambavyo ilivyotokea kwenye hizi mechi mbili. Lakini ndani ya uwanja naamini kocha Pablo pamoja na benchi lake la ufundi wameifanya homework yao vizuri kuangalia nguvu waliokuwa nayo Gendarmerie, kwa sababu ile sare ambayo waliipata pale Niger isije tena ikawa imewafanya wakarelax wakaona kama ni mchezo mwepesi. Kwa hiyo lazima waone hiyo strength ambayo yuko nayo, lakini pia waangalie namna ambavyo mimi nimebahatika kuona mechi mbili za Gendarmerie akicheza away. Mechi ambayo alipoteza dhidi ya goli 2-1 dhidi ya ASEC, na mechi ambayo alipoteza dhidi ya RS Berkane. Ni timu ambayo ikiwa ugenini inacheza sana kwenye high line, wachezaji wengi wanakabia juu, afu wachezaji wa mbele wana press sana kuinyima timu pinzani uhuru wa kujenga mashambulizi kutokea nyuma, kwa sababu unategemea timu ambayo iko nyumbani itakuwa sharp kuanzia nyuma kwenda mbele. Kwa hiyo wanakunyima huo uhuru, wanakulazimisha ubadilishe aina yako ya kucheza, ucheze mipira mirefu, wao waweze kuokota mpira wa pili, waanze kucheza wao. Kwa hiyo namna ambavyo wanacheza ugenini, kama hujawafanyia study, uliwaangalia namna ambavyo wanacheza kwao, ni aina mbili tofauti ambazo wanacheza. Kwa hiyo wanaweza wakakufanya mchezo wako ukawa ni mgumu sana ukiwa nyumbani.
Okay. Pengine umesikia tetesi za wachezaji 7 ambao wanaachwa na klabu ya Simba, ambao tetesi ambazo zinaenea hivi sasa, pengine zinaweza zikavuruga plani ambazo mwalimu Pablo anataka kuzifanya Simba ipate ushindi katika mchezo huu, lakini habari zinaenea mitandaoni, wachezaji wapo katika mitandao hiyo pia.
Nadhani mchezaji hadi amefikia stage ya kuwa mchezaji wa kulipwa, anazijua hizi nyakati. Kuna nyakati ambazo haui na maisha mazuri ndani ya klabu, unaweza ikafikia mwisho wakakwambia nenda. Lakini kuna nyakati ambazo unapitia wakati mgumu wa muda ndani ya klabu. Kwa hiyo taarifa inapokuja, taarifa mbaya ama taarifa nzuri, kuna namna inaweza ikawa inakuathiri ama inakusaidia. Kwa hiyo kwa nyakati kama sasa hivi tunazungumza ni mwezi Machi mwishoni kuelekea Aprili. Ligi imeshachezwa mizunguko 18. Bado kuna mechi 12. Bado Simba wapo kwenye kombe la shirikisho la Azam. Bado Simba wako kwenye kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo Simba bado ana mechi nyingi ambazo watacheza. So far kama kuna taarifa ambayo inamhusisha mchezaji fulani anaweza akaachwa mwishoni mwa msimu kwa sababu ya performance, bado ana muda wa kwenda kufanya vizuri kwenye kiwanja cha mazoezi na kumshawishi mwalimu Pablo kwamba anaweza akacheza kwenye mechi, na akipata nafasi kwenye mechi akaenda kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho bado anacho anaweza akaisaidia klabu ya Simba. Lakini ukirudi upande wa pili, kuna wachezaji ambao wanaweza wakaipokea taarifa na kuona kama ndo mwisho wa maisha umeshafika. Lakini sioni kama ikienda kuiathiri sana Simba, kwa sababu wachezaji hao wanaozungumzwa, ukiachana na wengine ambao labda wanazungumzwa kwa sababu ya umri, ambao wenyewe pia wanajua kwamba kubakia ni majaliwa, lakini ili wao waendelee kupata maisha mengine ni lazima wajitahidi kufanya kitu hapa mwishoni, hata kama ataondoka Simba aweze kupata ugari sehemu nyingine. Hao inaweza isiwaathiri sana. Lakini kuna wachezaji ambao yeye anaamini imekwisha. Ila wachezaji ambao hawazungumzwi kama wanapewa hizo tetesi za kuachwa ndio ambao ni wachezaji muhimu sana kwenye timu na ndio ambao wanacheza. Kocha yeyote mkubwa hatumii wachezaji wengi sana. Anahitaji kuwa na wachezaji kati ya 18 mpaka wachezaji 20 ambao wako vizuri.
Wachezaji hao tu wanaweza kumpa chochote anachokitaka uwanjani. Kama una wachezaji 18 ambao kati yao wanaweza wakaanza 11 na ukaamini una wachezaji 9 benchi ambao wapo kwenye kiwango bora. Kwa hiyo hawa ambao wengi wanazungumza unakuta ndio wapo kwenye ile 10 la mwisho la kukamilisha orodha ya wachezaji 30. Unless ni wale ambao unajua kabisa kwamba pengine Simba kama itaamua kuachana na mtu kama Meddie Kagere, pengine watakuwa wametazama zaidi swala la umri kwamba tunahitaji mastriker ambao watakuja wacheze kwa muda tena. Watakapoamua kuachana na mtu labda kama Serge Wawa, unajua kabisa Wawa anatimiza miaka 38, sio muda mrefu sana. Kwenye klabu ya Simba wanahitaji kupata beki ambaye atakuwa ni fresh zaidi. Kwa hiyo unawaelewa kwamba kuna muda unawapunguza wachezaji ambao umri umekwenda, unawareplace na wachezaji wengine. Lakini kwa maturity ambao wako nayo sasa, wachezaji kama Wawa, kama Kagere, akipata taarifa kama hizo anajua kwamba ni taarifa ambazo zilikuwa tu ni swala la muda, zitakuja kwa sababu kwa age yangu unafikiria kwamba watu watazungumza zaidi age yangu pengine kuliko performance.
Okay, kwa kumalizia tu, kulikuwa na swala la wachezaji 11 wa Simba kutaka kwenda Yanga. Hiyo alitoa msemaji wa Young African Haji Sunday Manara. Lakini kitu ambacho kilizua gumzo zaidi ni baada ya kusikia kwamba mchezaji wa zamani wa Young African ambaye yupo sasa Simba, Bernard Morrison, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watarejea Yanga. Hizo ni tetesi tu, lakini pia ni habari ambayo alisema Haji Manara kwamba wachezaji 11, hakumtaja nani. Lakini kitu kimoja kuhusu Bernard Morrison, unaona ni rahisi kwa yeye kurudi kwa wananchi, though aliwasumbua kiasi gani?
Morrison kwa haiba yake na aina yake ya maisha ni mtu ambaye anaweza akafanya chochote cha kustaajabisha. Ni kama ambavyo alivyohama kutoka Yanga kwenda Simba. Watu wengi hawakuamini kama amesaini Simba, lakini aliweza kuamua na upepo licha ambavyo ulivyokuwa na akaenda Simba. Kwa hiyo kwangu ukiniambia kwamba anaweza kurudi Yanga, nasema anaweza akarudi kwa sababu ni mtu ambaye hatabiriki na ni mtu ambaye pengine pia hata aina ya maisha ambayo amekutana nayo Simba na ushindani tangu amekuwa Simba kwa muda mrefu, Morrison sio chaguo la kwanza. Watu wengi wamekuwa wakitamani kuona na kuwa chaguo la kwanza, lakini mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye anatumiwa sana akitokea benchi. Kwa hiyo labda pengine hapendi au anaona labda pale Yanga akienda anaweza akapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo sometimes ni mchezaji ambaye hatabiriki, ameshawahi kufanya maamuzi mengi kabla ya kuja Tanzania ambaye aliwashangaza na kuwashtusha watu wengi. Na hata wakati anasajiliwa na Yanga, Yanga wenyewe walimpa mkataba mfupi kwa sababu hawakuamini kama inawezekana mchezaji mzuri akawa hana timu. Lakini alikuwa hana timu na alikuwa kwa Uganda na anacheza tu kawaida. Wakampata na akaja akaonyesha kwamba ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana aiba hiyo na anaweza akaamua jambo lolote ambalo nyie wengine hamfikiri kama linawezekana, yeye akalifanya na akarelax na akaadapt, akaendelea na maisha vizuri kama ambavyo aliweza kuadapt kutoka Simba kwenda Yanga na maisha yakawa yanaendelea vizuri. Lakini la kusema wachezaji 11 wanatamani kutoka Simba kwenda Yanga inabidi ulijengee hoja sana, kwa sababu siamini kama unaweza ukawa na wimbi kubwa la wachezaji ambao wanatamani kutoka timu moja kwenda timu nyingine, tena specifically, yani kwamba ukisema wachezaji 11 wanatamani kuondoka Simba inaweza ikafikirisha kidogo, lakini ukisema wanatamani kuondoka Simba waende Yanga inafikirisha zaidi, kwa sababu kwa nini watoke Simba waende Yanga? Kuna nini ambacho wamekiona Yanga Simba akipo? Simba imedominate mpira wa Tanzania kwa miaka 4 sasa, wakishinda mataji ya ligi miaka 4, wakishinda FA kwa miaka 2, wakifika Champions League robo finali mara mbili, wako karibu kufika robo finali kwa mwaka huu. Hatujai kusikia shida nyingi za mambo ya usajili na nini kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo ni ngumu, pengine zinaweza zikawa ni propaganda za kimpira, lakini siamini kama inaweza ikatokea idadi kubwa ya wachezaji si tu wa kutoka Simba kwenda Yanga, hata wachezaji wengi namna hiyo kutoka Yanga kwenda Simba. Hata ilipokuwa wakati Simba anafanya vizuri sana, hatukuwahi kusikia hizo habari kwamba wachezaji kwa idadi hiyo kubwa wanatamani kutoka Yanga kwenda Simba kwa sababu wanaona Simba anafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, naamini utata ambao ulikuwa upo ndani ya hayo mambo ambayo yamejiri katika wiki hii umemalizwa hapa na mchambuzi Gift Macha. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo best shooter, best sniper, Mrs. Putin, Esther Msofe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.